Tunaangalia taarifa mbalimbali za magazeti ya michezo. Fatma Likwata nimerejea tena hapa, niko na Wilson Oruma, mzee wa jambia wa Komtifu. Vipi bwana?
Will I am.
Eh?
Will I am.
Wile?
Will I am.
Will, okay, will you are. Okay. Cha leo kikali nini?
Eh?
Cha leo vipi? Sikuelewi, piga piga miayo tu. Ndio kwanza saa 7 hii. Piga miayo sana ndugu yangu.
Hatari.
Eh?
Hatari.
Leo imekukamata.
Mm.
Lakini mbona hali ya hewa ni nzuri sana?
Eh?
Hali ya hewa ya leo ni nzuri.
Ah, Watu wanatofautiana.
Haina mambo mengi. Haina vipengele, kipengele uletee mwenyewe. Ni sawa. Gazeti la Mwanaspoti taarifa kubwa imeandikwa wamezingua wakongwe wakemea vigogo TFF watoa msimamo dabi. Ni kuahirishwa kwa mchezo huu wa Kariakoo Derby ambao tumezungumza kwa ukubwa zaidi katika Kick Off Fun. Labda niende na hiki ambacho Mwanaspoti ameuliza, wamezingua. Nani ambao unaona wamezingua kati ya makomando wa Yanga, kati ya Simba kutofuata utaratibu labda kutoa taarifa, na bodi ya ligi ambayo wamefikia uamuzi wa kuahirisha huu mchezo?
Everyone ana share yake ya lawama. Yeah, kuna sehemu bodi ya ligi wana share yao ya lawama. Kuna sehemu Yanga wana share yao ya lawama. Kuna sehemu Simba wana share ya lawama. Kwa hiyo hawa watu wote hapa kila mtu ana share yake ya lawama.
Bodi ya ligi wanashareaje lawama?
Eh?
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wana share lawama kwa sababu nafikiri wakati Simba amewekwa muda masaa mawili pale getini, wao kama wenye shindano wanafikiri walikuwa na mamlaka, sio? Walikuwa na mamlaka, walikuwa na uwezo wa kuonyesha mamlaka yao, Simba waingie kiwanjani. Yaani nafikiri tusingefika hapa, kwa sababu ninachokiamini na viongozi wa Simba ambao walikuwa pale walifanya mawasiliano na viongozi wa board kuona solution ni ipi.
Sawa.
Sasa kama pamoja na hayo mawasiliano yamefanywa, halafu still solution haikuweza kupatikana,
Basi bodi wamezingua.
na nafikiri bodi walikuwa na nafasi ya kufanya zaidi kurescue situation, lakini hawakufanya.
Na Simba wameshare vipi?
Ha?
Simba wameshare vipi?
Simba wana share yao ya lawama, the fact kwamba, si ndio, pamoja na sababu nyingi ambazo tunaziweka, Simba wangefanya pia consideration ya vitu vingi, si ndio, pamoja na sababu ambazo wao wameziweka, sio? Lakini tuna kitu tunaita spirit ya mchezo ambayo mara nyingi FIFA wanaisisitiza, sio? Kwenye spirit ya mchezo unaweka changamoto zote kwenye kapu moja, unafanya kwa ajili ya game, unafanya kwa ajili ya mchezo. Is it? Yes, mna hizo complaints ambazo mko nazo, lakini nafikiri na wenyewe bado walikuwa na nafasi ya kufanya better zaidi, si ndio? Kuliko ni kuopti kusema kwamba hatuchezi hii game, sio? Kufanya consideration ya kila kitu, mechi kubwa hii Tanzania, mechi kubwa barani Afrika, watu wamesafiri across Africa, mashabiki wamesafiri nchi nzima, broadcasters wadhamini kwa namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye hii game. Unachukua hivyo vyote unaviweka kwenye kapu moja, unafanya comparison na sababu zako. Ndio maana unasema kwa spirit ya game. Kwa hiyo katika mazingira yote tunatamani mchezo ushinde kuliko ni watu washinde, sio? So kwenye spirit hiyo hiyo ya kutamani mchezo ungeshinda zaidi, football ingeshinda zaidi, ndio maana nikasema na Simba nao kuna sehemu wana share yao ya lawama.
Na upande wa Yanga wanashare vipi?
Ya upande wa Yanga wana share yao ya lawama kwa sababu wao ndo walikuwa mwenyeji wa game. Wanatajwa kwamba pamoja na hao commissioners wamekuja kurescue situation, sio? Lakini kuna mabouncer vyawa wa Yanga wamewazuia Simba kuingia Kuingia kiwanjani kwa ajili ya kutrain, sio? Kwa sababu hawa vyawa sio vyawa, si chawa, si huwa anaishi mwilini, kupe huwa anaishi mwilini, sio? Bila sehemu ya kuishi hawa chawa hawezi coexist, au hawa makomando hawezi coexist. So kama ni wa Yanga, ina maana Yanga ndo wako responsible na wao. Kama waliweza kuwa na hiyo nguvu ya mpaka kumkatalia mechi kamishna kwamba Simba hawapaswi kuingia kiwanjani kutrain, hapo ndo Yanga share yao ya lawama inakoingia.
Okay.
Walikuwa na uwezo wa kufanya vya kutosha kuweza kurescue situation, Simba aingie kutrain, mchezo ufanyike. Yeah.
Sawa. Kwa upande wake mwanasheria Alex Mgongolwa ambaye kwa nafasi kwa nyakati tofauti ameshika nyadhifa mbalimbali katika football ya Tanzania, yeye anasema analia zaidi na bodi ya ligi kwa sababu kanuni ziko wazi kwa ile timu ambayo inafika pale inazuiliwa kufanya mazoezi, kanuni zinaelekeza nini, nani aadhibiwe na ni adhabu ya aina gani ambayo anatakiwa kuadhibiwa nayo. Lakini pia kwa timu ambayo inashindwa kutokea uwanjani, kanuni ziko wazi, ni adhabu ya namna gani ambayo anatakiwa aipate. Lakini sasa anashangaa bodi ya ligi imekuwa kama haina meno. Pengine wewe mtazamo wako katika hiki ambacho ametoa maoni yake mwanasheria Alex Mgongolwa ni ipi?
Sasa kwa mfano kwenye issue ya punishment ya timu ngeni ambayo haikwenda kiwanjani, sio? Punishment yake tu, pale mwanzo tumeeleza kwamba kuna vitu kwanza vinapaswa kufanyika kwa usahihi ambavyo Yanga hakuvifanya, sawa, kuweza kustahili kupata point 3 na magoli 3. Lakini again bodi, kwangu mimi bodi walikuwa sahihi kwenye kuahirisha mchezo, sio? Kwa sababu kwenye kanuni inazungumza issue ya dharura, na hapa, yes, hapa kuna dharura ambayo imetokea.
Kwa hiyo ni dharura. Dharura ile ambayo ndio inasababisha nani? Kwa sababu kuna dharura force majeure, wanasemaje, itokee labda mafuriko, tetemeko la ardhi, ziko factors ambazo zinaweza zikaahirisha mechi.
Hiyo ni sehemu ya dharura, sio? Lakini kwa hiki ambacho kimetokea ni dharura.
Kwa hiyo
Is it? Ni emergency.
Emergency.
Yes, ni emergency. Hakuna mtu yote ambaye alitegemea kama haya ambayo yametokea angeweza kutokea. Hakuna mtu ambaye angetegemea kama mabaunsa wa Yanga wangeweza kuwazuia Simba. Hakuna mtu ambaye alitegemea. Baada ya hapo hakuna mtu ambaye alitegemea kama Simba wangeopt kwamba kwa kilichotokea hatuwezi kucheza mechi, sio?
Okay.
Kwa hiyo unaangalia hayo mazingira, una consider safety ya wachezaji, una consider safety ya mashabiki. Kuna hasara ambazo hapa tunazizungumza kwamba wadhamini wamepata hasara, mashabiki waliosafiri wamepata hasara, sio? Lakini kuna hasara ambayo pengine ingeweza kupatikana zaidi kama hii mechi ingeenda kuchezwa. Kuna wasiwasi wa kukosekana kwa usalama kuelekea kwenye hii mechi.
Na kwa nini ukuwepo huo wasiwasi?
Kwa sababu si mazingira yako wazi, Fatuma. Mazingira ya wasiwasi wa kukosekana kwa usalama yapo au hayapo? Yapo.
Hapana, mimi siyaoni. Yaani kwa nini tuwe na huo wasiwasi? Kwa sababu pale kuna wale ma steward ambao wanakuwa responsible kwa ajili ya usalama bara nani uwanjani.
Masteward ya pale getini kulikuwa na polisi ambao walishindwa na mabounce. Kuna mazingira mengi ya kuashiria kukosekana kwa usalama kuelekea kwenye hii mechi.
Sawa, kuna tofauti kati ya steward na askari wa kawaida.
Ha?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya steward na askari wa kawaida.
Ah.
Yes.
Sasa hiyo si fact, yani wala hiyo sio issue ya kutaka, yani tofauti ya steward na polisi wa kawaida, utofauti upo.
Ndio maana anasemaje, uwanjani kulikuwa na ma stewards. Yaani kwa nini tuwe na wasiwasi kwamba huenda ikatokea hali ya hatari, si ndio?
Stewards, yeah.
Kwamba hakutakuwa na usalama wakati wenye jukumu la kulinda uwanja na mali zake walikuwepo pale uwanjani.
Kwani Fatuma, mara ngapi stewards wamekuwepo na bado vurugu zimetokea?
Ni mara nyingi, lakini najaribu kuconcern yako kwamba yani tunaenda tunawawarisha huu mchezo kwa sababu tunahofia kwamba hakutakuwa na usalama.
Sasa yeah.
How sure you are?
Kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya mazingira ya haya yote ambayo yametokea, kwa sababu ya haya mazingira yote ambayo yametokea, Simba wameopt mechi hatuchezi. Is it? Simba wameopt mechi Mechi hatuchezi. Yako mazingira ya kilichotokea Benjamin, hivi vyote kuna viashiria vingi vya kukosekana kwa usalama.
Ni mtazamo, nadharia.
Not nadharia, vitu vyote vimeonekana, sio nadharia.
Sawa, lakini pia wakongwe mbalimbali ambao wamecheza katika vilabu hivi wamezungumza na kutoa maoni yao wakisema kwamba mpira haujatendewa haki na hasa mashabiki ambao walisafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda pale kushuhudia mchezo. Na wakaangalia interviews za baadhi ya mashabiki ambao walikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanalia na bodi ya ligi, wanalia, wanalalamika kwamba imekuwaje sisi tumetoka safari mbali huko, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mechi, mechi imeahirishwa, tumepoteza muda wetu, tumepoteza pesa zetu. Alafu ulipata ile taarifa kwamba kuna shabiki mmoja alifariki katika mitandao ya kijamii wa Yanga, alipigwa na shoti.
Yeah, wa Yanga.
Sasa hatujawatendea haki mashabiki kiukweli.
Yeah. Yeah, na hapo zaidi hapo kwa huyu shabiki ambaye amefariki, nafikiri Yanga wanastahili lawama kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Yanga hata baada ya kuwepo taarifa mapema kwamba mechi itaahirishwa, nakumbuka Yanga walikuja na andiko kwamba hatuwezi kucheza mechi hii zaidi ya leo. Kwa still bado wanaendelea kuhamasisha mashabiki na wanachama kwenda kiwanjani. Baadaye bodi wakatoa taarifa mechi hakuna, still Yanga wameopt kwenda kiwanjani. Is it? Kwa hiyo kwenye kufariki kwa huyu shabiki Yanga hawezi kukwepa hii lawama.
Na ulipata taarifa jana walienda Bunju
Niliona kwenye nani, kwenye mitandao.
kwenye mitandao ya kijamii kwamba basi la Young Africans lilionekana mitaa ya Bunju ambapo kuna kambi kule ya Simba, wameenda pale wamepiga piga zao honi wakasepa zao.
Sasa ile nini? Hiyo ni nini? Unaweka gari mafuta, unaenda Mo Bunju Arena kufanya nini? Ndio maana tunawaambia hawa, yani una timu viongozi wanapenda mitandao, wanapenda kutrend. Unajua sasa wanakwenda Bunju kutafuta nini?
Lakini si njia ile, inawezekana walikuwa wanapita tu kwa sababu kilichotokea wakaunganisha matukio.
Sio njia, wamekwenda si au ripoti au hizi nani umeziangalia tofauti. Wamekwenda kiwanjani Mo Bunju Arena. Sio njiani, wamekwenda kwenye kiwanjani Mo Bunju Arena. Nilikuwa namsikiza mdogo wangu Isaya Dede, alikuwa amechukua video clip mpaka akawa anamwambia dereva, bwana angalia usije ukagonga ukuta wa watu wa uwanja.
Ule ndo.
Ukigonga huo ukuta yatatokea mambo mengine. So hawa walikwenda kiwanjani.
Inawezekana ni katika kunogesha utani wa jadi.
Eh? Ni vitu vya hovyo tu. Vitu vya hovyo.
Sawa, wavaa suti na tai wanaharibu soka letu. Ni jicho la mwewe hapa na Edo Kumwembe katika gazeti la Mwanaspoti. Utaweza kufahamu ni kwa namna gani hawa wavaa suti na tai wanaharibu soka letu. Lakini kubwa ambalo wamezungumza kwamba inawezekana huu uamuzi ambao umetolewa na bodi ya ligi si viongozi wa bodi ya ligi wala TFF moja kwa moja ambao wamehusika. Kuna influence ya watu wachache kutoka nje ya mamlaka. Nasemaje hapo?
Au kwa sababu mimi nimesema issue ya kanuni ile ya dharura. So kwangu mimi nimeona kuna consideration ya kanuni.
Okay.
Yeah, kuipa mamlaka bodi kuahirisha mchezo.
Sawa, mashabiki Manchester United wa msurprise Amorim. Na kwa namna gani? Ni kwamba mashabiki wamekuwa wakimsifia sana kocha wao Ruben Amorim kwamba amekuwa ni bonga la coach. Timu inacheza sasa hivi hata kama tunafungwa, timu inaonekana uwanjani, inapambana.
No.
Anasema mimi mwenyewe ya maneno kidogo yananishangaza.
Amorim ndo anasema hivyo.
Yeye anaona kabisa kwamba timu haifanye vizuri, lakini mashabiki wanazungumza hivyo, inamshangaza. Bado ngapi huko? Nyuma gazeti la Wanaspoti ameandika mrithi wa Edu kuleta mavitu ya Atletico Madrid. Bado ngapi wanaulizwa Arsenal na Liverpool. Bado ngapi Liverpool watangazwe bingwa wa EPL msimu huu? Wilson, naulizwa nyinyi Arsenal.
Yeah, mechi tano na ushindi mechi tano na sare moja.
Okay, wastani wa point 16 tu.
Yeah, alama 16.
Na kwa umewajibu vizuri. Jamani, Liverpool mmejibiwa, bado point 16
Kwenye mechi tisa ambazo Liverpool wamesalia nazo.
wamesaliwa nazo. Na uwezekano huo kwa fomu hii wanao kupata ushindi. Mrithi wa Edu kuleta mavitu ya Atletico Madrid anatajwa hapa, ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa zamani wa michezo wa Atletico Madrid, Andrea Berta Ambaye mwezi huu, mwezi wa Januari mwaka huu 2025 aliondoka ndani ya kikosi cha Atletico Madrid, na taarifa zinasema kwamba anaelekea katika viunga vya Emirates. Wilson Oruma, mna matumaini naye makubwa kiasi gani kwamba Berta anaweza labda kuja kuwaletea ubingwa wa EPL, kupanga mipango vizuri, structure ya usajili ya kila kitu, management, mnakaa mko mmerelax, mnapiga mwingi uwanjani na kupata ubingwa wa EPL baada ya miaka takriban 22, umri wa mtu huo?
Ah, nafikiri hawezi kuja kuifanya Arsenal iupige mwingi. Arsenal miaka yote imekuwa timu ya kuupiga mwingi tu.
Inafika wapi?
Ya, ha?
Inafika wapi?
Inafika wapi kwenye nini? Arsenal ina compete kwenye level ya juu zaidi ya league, ina compete for titles. Msimu wa nyuma wake alama 5 tofauti yake na bingwa. Msimu uliofuata tofauti ya alama 2 tofauti yake na bingwa.
Ndio mafanikio yenu hayo?
No, so mafanikio yetu, hiyo ndio sehemu ambayo Arsenal should be. Yani Arsenal always, Arsenal siku zote inapaswa kushindania vikombe. Sasa kwenye kushindania unashindana, unashindwa, sio? Unashindana, unashinda. Lakini Arsenal kama ilivyo timu kubwa should be there competing for titles. Ambako Arsenal baada ya kuondoka mzee Babu Wenger, Arsenal haikuwepo pale juu kwa ajili ya kushindania. Achilia tu mbali kushindania ubingwa, even making top 4, yani kuingia top 4 yenyewe ilikuwa ni changamoto.
Ndio wanasema. Kwa hiyo nyinyi mafanikio yenu ni kushindania ubingwa ambao mara zote mmekuwa mkiukosa.
Now competing for titles. Yeah.
Acha sisi tuhitimisha hivyo Kick Off 3. Tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, tumeangalia kwa kina yale yote ambayo yameandikwa kwa ukubwa wake kwa siku ya hii leo. Kinachofanya